Ni wengi, watu ni wengi sana wanajulikana na people wana respond now. So naamini hao wote sasa ukikutana, tunaweza kukutana tukaongea tukapiga story, hatunaga za noma, hatuna hata kwere. Mtu akitoa kazi yake tunasapotiana. It's ndo maisha ambavyo inatakiwa iwe. Sasa mimi nashangaa kwa nini watu wanatolea sana mfano huku wakati kuna hii hapa, muiangalie hii, hii ndo kitu fulani ambacho mnaweza mkaangalia tu kiurahisi. Tuendeleeni kupendana na kufikisha kazi zetu ama industry yetu mbele, kwa sababu hakuna haja ya kuleteana mabifu ama machuki ambayo hayana msingi, kwa sababu mwisho wa siku hii ni life na we gotta live the life peacefully. Na tukigombana wakati tunaishi nchi moja ama tunajenga mahali pamoja, haiko sawa, haiko vizuri. So mi naamini ni jambo jema nililolisema, na kama ambao wako wanachukulia positive walichukue, kama pia wengine wanaona kama ni aje tunajiringishia, ni furenga tunajiringishia, lakini kwa sababu tunapendana, it's just love. Yeah.
Okay, sawa, haina noma. Mama ndo alianza kufanya comedy ama tulianza sisi? Kwa sababu tunaona kwenye bando la kicheko mama yako mzazi yuko anafanya na always tunaona anafanya hizi mambo. Hii imekaaje?
Bana, mazangu mimi sio mtu ambaye ndio nimesababisha aanze kufanya comedy. Mama yangu mimi amekuwa akifanyaga muda mrefu way back huko kipindi hicho, hata kabla hata kuja kuwepoge na yeye ma Instagram, ma YouTube manini, lakini unajua, kwa hiyo mimi nimerisi kutoka kwa mazangu. Lakini tukizungumzia kufanikiwa kisanaa, mimi nimeanza kufanikiwa kabla yake, na kwa hivyo mamangu ni passion yake na hichi kitu, kwa sababu nilipokuja na idea hichi kitu kusema tufanye Arusha, nikasema na mama na yeye afanye kuwakilisha, kuniwakilisha pia hapo, kuonekana uwepo wangu uendelee kuwepo, kwamba watu wamuone mama na aendelee kuwakilisha kwamba bana se kuna chali yetu ndo hii kitu ndo yeye ndo yengenye ndo kama kitu kama hichi. So naamini panapo mama mzazi kwenye kitu chochote kile, lazima kitu kiende sawa na kifanikiwe. Kwa hiyo mimi naamini hata wale watu wote ambao watakuja kwenye hii show waamini kwamba hii show ina content nzuri, watu watafurahi, watasikia, hakuna maneno mabaya, hamna maneno ya lugha za ajabu, ni show ya kuchekesha, ya kufurahi na kuenjoy kinoma, yani I say, itatisha.
Okay, sawa. Vipi kwa upande wa state ndugu yangu? Tuko Marekani muda mrefu sana na watu wanataka kuuliza vipi madude bado yanatoka ama inakuwa vipi? Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hili swala.
Yeah, I say kwa sasa hivi kwa kweli nimekaa na kama 2 years right now. Yeah, kiukweli niko huku kwa muda, lakini ni kwa sababu ya kutengeneza kitu kikubwa sana ambacho naamini industry yetu inahitaji. Na ukiona Kobe kainama wanasema ujue kwamba anatunga masheria ya kushata. Kwa hiyo mimi nina masheria yangu yanakuja na mtaamini macho yenu. Mi pamoja na timu yangu tuko huku nikiwa na Mpemba Wiste na madirector Timothy Conrad, Timamu Comedy tuko, lakini pia Timamu Movies tunaendelea kutengeneza vitu mbalimbali na project mbalimbali ambazo kiukweli ni kubwa sana na siwezi kuzizungumzia sasa hivi, lakini ni project kubwa, naamini zitakuja, zitatoka, zitafanikiwa kwa kiasi kikubwa na zitatangaza nchi yetu, sio tu Chuga, zitatangaza tu nchi yetu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tuko tayari kwenye nchi ya opportunity. Kama mnavyojua, Marekani ni nchi ambayo ina opportunities nyingi, lakini pia ndo sehemu ambapo entertainment ya dunia ilipo. Kwa hiyo sisi tunapopata fursa kama hizi tunahakikisha hata tunaporudi sasa tunarudi na fursa zingine kwa Watanzania wengine, na kila mmoja ambaye anatusikiliza na kutuona anakuwa inspired, lakini pia tunaweza tukawasaidia na tukaleta revolution makubwa kwa nchi yetu kupitia nyanja ya sanaa.
Okay, bana anaitwa Mr Beneficial, umemsikiliza kupitia Mega Active ya Mega FM. So tunarudi kwa ajili ya trending za mitandaoni and then inakuja 4G plus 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 1.
Yo, pull up a tune, pull up a tune. Do you want this?
This is Mega Active. Catch us from Monday to Friday from 1 to 4 p.m. From 1 to 4 p.m. Here on Mega FM. Here on Mega FM.
The original party.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unahitaji biashara yako ikue zaidi na umekosa njia ya kutangaza biashara yako? Sasa suluhisho ni Mega FM Radio. Njoo utangaze nasi, wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, lakini pia tunakaribisha makampuni makubwa kutangaza nasi Mega FM Radio, na tunakuhakikishia mrejesho utakuwa mzuri sana kuhusu biashara yako na utapata wateja wengi sana. Ni jambo dogo tu kuweza kutangaza nasi. Fika katika ofisi zetu zilizopo hapa jijini Arusha, AICC, jengo la Serengeti, ghorofa ya pili, chumba namba 231. Kwa mawasiliano.